Hujambo na karibu unaitazama VEUSHLY TV na mimi ni Violence Mugoi, na kwa habari za burudani, Fardosa ibuka kuwa nyota mpya wa TikTok kwa uhalisia wake wa maisha ya kawaida. Fardosa, msichana kutoka Kakuma, Turkana, kwa sasa anazidi kuvuma kwenye mtandao wa TikTok baada ya video zake za uhalisia kuenea kwa kasi na kugusa hisia za maelfu ya Wakenya. Umaarufu wake umechochewa na video za mahojiano yasiyo rasmi zilizorekodiwa na rafiki yake anayefahamika kama Shangazi, zikimwonyesha akitoa maoni ya dhati kuhusu maisha ya kila siku.
Hapana.
Sileta bwana kwa hii nyumba
Usilete nyumba
Eh,
mbi
Nairobi.
eh,
mwenye una kama wewe unakubali bwana,
Pali.
mm,
kama bwana anakuja kusimama kwa mbele ya nyumbani yako
He. Hapa. Kwa hii
eh, mm,
kwa hii TikTok, sisi kama malisa TikTok, sisi watu ya TikTok hakuna fali usafi.
fali safi TikTok. Falisa TikTok. Fali usafi. Fali usafi.
eh.
Angalia kama wewe taenda pale, angalia sika
Haki ya Mungu, wewe utaenda polisi na mimi nashika telefoni.
Hapana, sitakubali.
pamba nini panga
Panga.
Eh,
kama hiyo mtu ile anakuja nyumbani yako.
Kata. Nje na.
sawa.
Fardosa alivutia wafuasi wengi kwa mtazamo wake wa kipekee kuhusu chakula kama vile kukataa kula wali na maharage, akisema hawezi kuvimeza, huku akionyesha upendeleo mkubwa kwa nyama choma na mala. Mchanganyiko wa ucheshi, uhalisia na mawasiliano ya moja kwa moja umefanya mashabiki wengi wajihusishe na hadithi zake.
Kuku kila siku
Hakuna nyama Nairobi, ni kuku peke yake.
mpaka ubebe nyama hapa.
So tutabeba mbuzi.
Mimi naangalianga watu wanabebanga, hata Wasomali naenda Nairobi napelekea watu hawa nyama huko
Nyama. Nairobi umeambiwa Nairobi hakuna nyama.
mambu huko pale hao Somali, si watu wanasema ati hakuna nyama.
Nairobi hakuna nyama.
Wasomali napandanga ndege, ni kweli hiyo kitu. Kwa nini ya mama nachikanga nyama ili anakaranga na furahi hivi anapeleka huko Nairobi?
Alafu anapeleka Nairobi. Sasa tutafanya aje na sisi hatuna mbuzi ya kukaranga?
Kaura atatafutia sisi nini kondoo ile hivi ya mafuta mafuta, tukufurahi na furahi, naweka kagalan nakausha nakausha hivi tuende tukule huko na watu yetu ya TikTok.
Ehe.
Aki.
Safari yake kutoka Kakuma hadi jijini Nairobi na baadaye Mombasa ambapo alipata makeover rasmi imeendelea kuwasisimua wafuasi wake. Tukio lililozua hisia zaidi ni alipopanda eskaleta kwa mara ya kwanza katika mall moja jijini Nairobi, tukio ambalo lilirekodiwa na kuvuma kwenye TikTok likiwaacha watazamaji wakicheka huku wakiguswa. Katika moja ya video zinazotrend kwa kasi, Fardosa anaonekana akionja yogurt kwa mara ya kwanza na kusema kwa mshangao mkubwa, "Hii kitu ni tamu kama nini jameni." Kauli inayowachekesha na kuwapendeza wengi.
Eh,
Ni iko aje?
ngoja. Hmm.
Eh? Iko aje ama bado ningoje?
Ngoja.
Ningoje.
Hmm.
Iko aje?
Ngoja. Kumbe kitu. Wei, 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 wei. Kumbe hii kitu ni tamu hivi.
Inaitwa, nimekwambia inaitwa nini?
Ita yogurt.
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 Gani ni tamu sasa, maziwa mala?
Eh. Mbona hii ni tamu?
Uhalisia wake na jinsi alivyo na furaha ya dhati wakati anafurahia ladha ya yogurt imekuwa sababu ya kuvutia zaidi ya views milioni 1 ndani ya muda mfupi. Mbali na hayo, Fardosa ameonekana kuwa mtu mwenye mvuto wa kipekee kutokana na kauli zake za ghafla, ucheshi wa asili. Mbali na hayo, Fardosa ameonekana kuwa mtu mwenye mvuto wa kipekee kutokana na kauli zake za ghafla, ucheshi wa asili na jinsi anavyoweza kuwasiliana moja kwa moja na hadhira bila kujifanya. Wakenya mitandaoni wanaendelea kumshabikia huku wengi wakitaka kumwona akipewa nafasi zaidi kwenye vyombo vya habari au hata kushirikishwa kwenye filamu au matangazo. Fardosa ametufundisha kuwa ili kufanikiwa hauhitaji kuwa na maisha ya kifahari. Uhalisia wako unaweza kuwa nguvu yako, alisema mmoja wa mashabiki kwenye TikTok.
Je, umeweza kufuatilia video za Fardosa na una maoni gani kuhusu mafanikio yake ya ghafla? Toa maoni yako. Na nimekuwa mwanahabari wenu Violence Muwoi, naendelea kufuatilia hapa VEUSHLY TV kwa habari.